Hatimaye George Wajackoyah amesema niliwekewa zuio kuingia nchini Tanzania. Mwanasiasa wa Kenya na kiongozi wa chama cha Roots amedai licha ya kuruhusiwa kuingia nchini Tanzania siku mbili zilizopita akiwa ni mgeni wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alinyanyaswa na mamlaka upande wa Tanzania. Anadai akiwa jijini Arusha alizuiwa muda mrefu kiambiwa kuna zuio dhidi yake, hivyo anahitaji ufafanuzi kutoka mamlaka za nchi zote mbili kwa kile alichotendewa. Wajackoyah aliyekuwa mgombea urais mwaka 2022 akiambiwa kituo cha Citizen Digital kuwa anashangazwa na ukimya wa serikali ya Kenya na ameipa siku 7 ieleze sababu za zuio hilo, huku akiitaka nchi ya Tanzania nayo ijisafishe kuhusu kilichotokea. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mwanasiasa wa Kenya na kiongozi wa chama cha Roots amedai licha ya kuruhusiwa kuingia nchini Tanzania siku mbili zilizopita akiwa ni mgeni wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, alinyanyaswa na mamlaka upande wa Tanzania. Tukibaki hapo hapo jijini Arusha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefunga mkutano wa faragha na mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu jijini Arusha, ambapo amewataka viongozi kujiamini wakati wa kutekeleza majukumu yao wanapofanya uamuzi. Kutekeleza majukumu yenu, lakini tutoe taarifa za utekelezaji na pia tuweke mbele maslahi ya taifa kabla ya maslahi binafsi. Mlioko hapa mmeaminiwa, hatuna budi kujiamini, kuamini uwezo wetu tulionao. Ukijiamini utafanikiwa, usipojiamini unajiwekea vikwazo wewe mwenyewe. Unapofanya maamuzi, sema haya ni maamuzi yangu na nimeamua haya kutokana na hili na lile. Uwe tayari kusimamia, kutetea maamuzi yako. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefunga mkutano wa faragha na mawaziri, naibu waziri, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu jijini Arusha, ambapo amewataka viongozi kujiamini wakati wa kutekeleza majukumu yao na wanapofanya maamuzi yao binafsi. Na wanakijiji wa Mtinko wilaya Singida wamemwomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo wawasaidie tatizo la rushwa lililoibuka kwa kasi, ambapo wamesema wanapohitaji huduma katika vyombo vya usalama wanakosa kama wasipotoa kiasi cha fedha ili jambo lao lifanyiwe kazi. Wamesema hayo wakati wa mkutano wa shina katika kijiji hicho, ambapo Chongolo alifika kusikiliza kero za wananchi wa Chama cha Mapinduzi CCM na wanachama wote kwa ujumla. Tena tunawaomba kuanzia 50,000 mpaka laki wanaoomba pesa hizo. Chongolo amemwagiza mkuu wa wilaya ya Singida kufuatilia jambo hilo na kulitatua kwa haraka na kuwataka wananchi hao watoe taarifa TAKUKURU ili wote wanaoomba rushwa waweze kuchukuliwa hatua. Ni taarifa kutoka huko Singida. Hatimaye wananchi wa kijiji cha Mtiko wilayani ya Singida wamemwomba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo awasaidie tatizo la rushwa lililoibuka kwa kasi, ambapo wamesema wanapohitaji huduma katika vyombo vya usalama wanakosa kama wasipotoa kiasi cha fedha ili jambo lao lifanyiwe kazi. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.